Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
ACT mkwaju HQ mkwaju NKM mkwaju 025 mkwaju 10 ya tarehe 25 Agosti mwaka 2025 inayothibitisha uteuzi wako wa kugombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa uteuzi huo na ipo tayari kukupatia fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa mgombea, baada ya kukamilika hatua hii ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi na iwapo utakamilisha masharti ya kisheria yaliyowekwa katika fomu hiyo, itakuwezesha kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Viongozi, ndugu wanachama wenzangu walitangulia kuzungumza. Mimi sipendi niyatoe ladha yale aliyotuzungumzia hapa makamu mwenyekiti wa timu yetu ya ushindi, mjumbe wa kamati kuu, ndugu Mansur. Natamani muondoke nayo yale yatufikirishe, iwe ni silaha yetu, iwe ni nyenzo yetu nyingine katika safari yetu hii. Lakini na wajibu, maana wanasema anayependwa na yeye na anayeaminiwa. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio maana nataka niseme leo mambo mawili tu, kwa sababu ipo siku yake, inshallah zipo siku huko tutakwenda kusema, lakini leo ni kutanabahishana kwamba jamani, safari ishafika, jamani, tunaanza safari. Ndio maana inabidi nizungumze. La kwanza ni shukurani, kuendelea kuwashukuru ndugu zangu, kuwashukuru kwa yote, kwa imani yenu, kwa ulezi wenu, kwa mapenzi yenu na kwa kunishika mkono leo mkanipa heshima hii kubwa. Leo nasimama mbele yenu ni kwa sababu yenu, si kwa uhodari wangu hata kidogo. Leo kwangu mimi naanza safari, inaendelea, lakini kila hatua ni mwanzo mwingine wa safari. Tunapanda kidaraja kwa kidaraja. Inshallah Oktoba, inshallah Oktoba, safari tulioienda kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu atatujalia tutakwenda kuihitimisha, na tutaihitimisha kwa sababu Mwenyezi Mungu tumemuomba siku nyingi. Mwenyezi Mungu kazikusanya dua. Ukimuomba Mwenyezi Mungu dua haipotei, ina wakati wake, na mimi naiona kwamba wakati wake umefika. Kwangu mimi, ndugu zangu, nakwenda kuanza safari inshallah pamoja na nyinyi wenzangu, safari ya Wazanzibari, kile walichokiwekeza kwangu kwa muda mrefu, basi waanze kwenda kuvuna matunda yake. Mimi naamini kwa kujua au kwa kutokujua, lakini Mwenyezi Mungu alitujalia. Maana ukitizama haingii akilini, haifikiriki. Kaondoka mali eti imekuja. Maana kwenye tafakuri ndio kwenye ubinadamu, kwenye tafakuri ndio kwenye imani, kwenye tafakuri ndio kwenye dini. Utamjua Mungu ukitafakari. Kama huna tafakuri ndio hasara. Kwa hivyo na mimi naomba tutafakari hili, tunafanana wapi? Ana sikupata kimo, sikupata sharafu yake, sikupata maarifa yake, mara mwisho hata ndevu mimi sikupata.
Leo niko mbele yenu badala ya mzee wetu. Alipopaishia yeye, mkasema kwamba wewe tunakukabidhi kijiti hichi, na mmenikabidhi kwa mapenzi makubwa. Maana sisi tofauti na wenzetu, kugombea tulikuacha miezi mitatu sijui minne, mkasema ushachukua fomu, hakuna atakayechukua fomu mwingine.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.